Dear single mother, wala usijilaumu kuzaa na mwanaume ambaye alikuwa hana lengo la kuishi na wewe, na wala usiweke akili yako kwake kwamba kuna tumaini la kusaidiwa kulea mtoto wako na mwanaume ambaye hakuona umuhimu wa kiumbe ulichokibeba tumboni mwako. Na kama alidiriki kukana na kukataa kiumbe kilichokuwa tumboni wakati huo, leo umezaa, unadhani anaweza akawa na moyo wa dhati wa kumlea na kumhudumia mtoto wako? Ni wakati wako wa kufanya mageuzi sasa. Utukufu wa Mungu kwa mbele yako. Mshukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto, kisha simama na parangana juu ya maisha yako na ya mwanao. Usipoteze muda wako kumbembeleza mwanaume ambaye hakuwa radhi kuzaa na wewe eti amhudumie mtoto wako. Wala usijidanganye ukianzisha mahusiano na mwanaume mwingine eti atampenda mwanao kama unavyompenda wewe. Never. Ni wanaume wachache sana wenye moyo wa kulea watoto wa wanaume wenzao. Hivyo basi, acha kubweteka ukisubiri ndoto za alinacha kutokea. Fanya maamuzi ya kusimama mwenyewe na kusonga mbele. Anzisha biashara zako, kuwa mjasiriamali, ongeza juhudi katika utafutaji ili kumlea mwanao na kuboresha maisha yako. Acha fikra mbovu za kuwategemea wanaume ndio uishi. Pambana kukuza uchumi wako. Kaa mbali na wanaume walaghai wenye tabia za kuzalisha wanawake na kuwakimbia. Acha mazoea nao kabisa. Weka mikakati imara na madhubuti ya kumlea mwanao kwenye misingi bora na si ya kusaidiwa saidiwa na wanaume wenye lengo la kukuchezea na kukuongezea mtoto mwingine alafu akukimbie tena. Ukweli ni kwamba Mungu humbariki yoyote mwenye nia ya dhati juu ya mafanikio. Utukufu wa Mungu hauna kipimo na utafanikiwa tu kwa neema yako endapo utajituma. Mimi ni Mary Joseph na hii ni Love and Life Motivation. Usisahau kulike, kucomment pia.